Angalia kitabu cha Nabii Isaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Nabii Isaya, tutaangalia sura ya 32 au 31. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Somo letu linasimamia usirudi nyuma. Mwambie jirani yako usirudi nyuma. Ndiyo mafundisho ya leo. Naona wanasema watu wawili. Mwambie jirani yako usirudi nyuma. Haleluya. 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 Hebu tuseme watu kwa sauti, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haleluya. Piga makofi na vigelegele. Isaya 31, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada, na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli, wala hawamtafuti Bwana. Lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya, na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi Wamisri ni wanadamu, wala si Mungu, na farasi zao ni nyama, wala si roho. Na Bwana atakaponyosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka, nao wote pamoja watakoma. Taomba na kushukuru Mungu Mfalme na Mungu mkuu, Mungu wa uzima, Mungu uliye hai, Mungu ambaye kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele. Kwa jina la Yesu tumesimama kwa sababu wewe imekupendeza tukukaribie. Maana Baba watafuta watu kama hao wapate kukuabudu, kuabudu katika roho na kweli. Basi nami naomba kama chombo kwako Mfalme Mungu kapate kunitumia sawasawa na mapenzi yako. Jina lako kuu Mfalme sasa na kwenda kutajwa juu ya watu wako, na neno lako Mungu likaende kuwatakasa sasa na kwenda kuwahekimisha kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na roho za uharibifu, roho za kuzimu, roho za uasi, roho zinazofuatilia ili kupangua, ili kuharibu, zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakamata wakuu anga, wakuu wa giza, roho za utambuzi tunazitiisha chini ya miguu yetu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu ufundishaye, ukatufundishe mahali hapa kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Naomba uketi. Leo sehemu kubwa Tutabezi kwenye vitabu vya Agano la Kale. Tutaangalia jinsi Mungu alivyosema na watu wake. Kwa hiyo message hiyo itakufika wewe, maana sisi tunaishi kwa miisho ya zamani, yaani tunaishi kwa kujifunza mambo yaliyopita kwa kutupeleka mbele yetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana pasipo kujifunza, pasipo kuyajua mabaya ya nyuma, pasipo kuyajua makosa ya nyuma, kujua ulipokosea jana, basi huwezi kufanya vizuri leo. Haleluya. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa leo ni matokeo au makosa ya ulivyofanya vibaya jana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana huwezi kuyajua mazuri kama haujayajua mabaya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mara nyingi ukisimama kwenye mema tu, na haiwezekani, kwa sababu Biblia inasema kwanza huwezi ukatenda mema tu na usitende na mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo sehemu kubwa mabaya yanasababisha wewe ujue mema. Haleluya.
Amina.
Ukiyajua mema kama uyajui mabaya ni uongo, huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na mara zote waliokuwa wazuri au wanaokuwa wazuri leo au unaowaona kuwa ni wazuri, ukumbuke ukiwafuatilia walikuwa wabaya zaidi. Amen.
Amen.
Sasa hapa, kwa nini hapa Biblia inafundisha kuhusu habari ya ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi, watumainio magari kwa kuwa ni mengi, na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana. Kumbuka hapa Mungu anazungumza na Israeli. Israeli ni watu ambao ndio waliokuwa kwanza wamekaa Kanaani kwa vizazi vile vya mwanzo, ukitoka Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikaa pale Kanaani, lakini baadaye walienda Misri. Misri walikaa sana miaka 430. Haleluya, haleluya. Na kule Misri, sababu kubwa kilichowapeleka kwa sasa, maandiko yanasema ni njaa. Njaa iliingia Kanaani, lakini njaa ilikuwa ni mkono wa Mungu wa kuwatoa, kwa sababu kubwa ya Ibrahimu alipofanya agano na Mungu, Ibrahimu aliposhindwa kumwamini Bwana, haleluya, Bwana akamwambia sasa uzao wako nitaupeleka utumwani.
Amen.
Sababu ni hii, kama wewe huniamini mimi, je watoto wako? Je uzao wako? Ili uzao wa Ibrahimu uje umwamini Bwana, kwanza ukapite kwanza Misri. Na Misri ni mahali pa mateso, na Misri ni mahali ambapo ni kwa wapagani, kwa Misri ni kwa waabudu miungu. Misri hakuna haki. Misri ni mahali ambapo dhambi inatawala. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Na mara nyingi mtu asiyejua dhambi hawezi kumjua Mungu.
Mtu asiyepita kwenye mateso, asiyepita kwenye mapigo, asiyepita kwenye majaribu, asiyepita kwenye hatari, asiyepita kwenye machungu, asiyepita kwenye bonde la mauti, hawezi kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kule Misri ile miaka 400 waliteswa, walionewa. Amen. Hawakuwa na raha. Ukumbuke mgeni hawezi kumtawala mwenyeji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani ukitaka kujifanya wewe uko juu ya mwenyeji, wewe utapigwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kumtawala mwenyeji. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Waisraeli walifanywa watumwa kule Misri. Na ukumbuke mtumwa si mtu huru, si mtu mwenye amani. Mtumwa hafanyi mambo kwa hiari, hafanyi mambo atakavyo. Mtumwa hufanya kama bwana wake atakavyo, awe liwe ni zuri au ni baya, yuko chini ya miguu ya bwana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile sisi leo kanisa, sisi ni watumwa wa Kristo. Kwa hiyo sisi hatufanyi kama tutakavyo, tunafanya kama atakavyo Kristo ambaye ni Bwana wetu, maana tuko chini ya miguu yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukiwa kwa Kristo huwezi kujifanya wewe ni bora zaidi ya Yesu, au wewe unajua kuliko Yesu, au wewe ni mtakatifu sana kuliko Yesu. Haiwezekani. Kwa Yesu lazima unyenyekee. Haleluya. Maana hata uwe umesoma, una elimu kumpita Yesu. Hata kama una mali, una mali kumpita Yesu. Hata kama wewe ni maarufu, una umaarufu kumpita Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ilifika Waisraeli walipoona mateso, walipoona maumivu, walipoona vifo, walipoona jela, vifungo, Bwana Yesu apewe sifa, wakamlilia Bwana aje awatoe, aje awakomboe, aje awaponye, aje awasaidie, awatoe kule. Na ni kweli walitolewa. Amen. Walitolewa. Lakini baada ya kutolewa, haleluya, haleluya, wakasahau. Mwambie usijisahau. Kama umeokolewa usijisahau. Kama hujaokolewa uokolewe sasa. Kwa hiyo walijisahau, wakatamani tena kurudi kule Misri. Na Misri, unajua Misri ilikuwa inawakilisha makao ya shetani. Amen. Yaani huko miaka nenda ya zamani, taifa la Misri lilionekana ni taifa ambalo yani ni chukizo, limejaa kila aina ya machukizo. Taifa lilokuwa limejaa miungu, taifa ambalo haliabudu Mungu wa kweli. Yaani kila kona, kila mtaa yamejaa masanamu. Ina maana uchawi ndio ulijaa kule, waganga ndio walijaa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani zile tabia ambazo mbaya zilijaa kule, makahaba walijaa kule, wauaji walijaa kule.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa walipotolewa hapa Waisraeli
Amina.
ndio maana hapa anasema ole wao watelemkao, yani kushuka. Maana Misri kwa kilamani ni kama vile iko chini ya Israeli, Waisraeli wako juu. Haleluya. Maana yake ni hivi, mtu mwenye ufahamu na mtu asiyekuwa na ufahamu, yaani wewe uliyeelimika Yaani wewe uliyefunuliwa mambo alafu unakwenda kuwa chini ya mtu mjinga, si ndio?
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa Wamisri walikuwa wanawakilisha uovu, walikuwa wanawakilisha dhambi, walikuwa wanawakilisha ufalme wa giza, ufalme wa Ibilisi, makao makuu ya uovu. Sasa Waisraeli wakatamani tena kwenda Misri tena.
Amina.
Hapa Mungu anawaambia ole wao.
Amen.
Neno ole ni alama mbaya, ni alama mbaya. Haleluya.
Amen.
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 Ole ni karipio. Ole ni onyo. Kwa hiyo akasema ole wao watelemkao kwenda Misri wapate msaada. Ngoja nikuulize swali. Mtakatifu. Amen. Haleluya. Mtakatifu sasa anawateremkia wenye dhambi ili kupata msaada.
Ngumu.
Haleluya.
Amina.
Yaani mtakatifu unatoka unakwenda kutafuta msaada kwa wenye dhambi, au mwenye haki unaenda kutafuta msaada kwa waovu, au mtu mwema unaenda kutafuta msaada kwa wabaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unayemjua Mungu, unayemwabudu Mungu wa kweli, kwenda kutafuta msaada kwa waabudu miungu, si ndio?
Amen.
Sasa hebu jichekeche hapo, huyu mtu ataonekanaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake ni kwamba hivi Mungu aliwaona, badala ya kumtafuta Bwana, badala ya kumwendea Bwana, badala ya kumlilia Bwana, badala ya kumsikiliza Mungu wao sasa, manake mtu anapoteremka Misri ni mtu ambaye aliyekata tamaa, ni mtu asiyejua mahali pa kupata msaada. Lakini Biblia inatufundisha Bwana ndiyo msaada wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona wakati walipokuwa wanateseka, au mbona wakati wewe ulipokuwa unateseka na hao wakuu wa giza, na hao wa Misri, hao wachawi, hao waovu, hao wabaya, mbona msaada hukuonekana? Bali wao walionekana ndio wakandamizaji wa kukandamiza wewe, wa kukuonea. Leo inaonekanaje tena hao hao wakatafute msaada kwao? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ila unapojisahau unawarudia.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kipengele kinachofuatia kinasema na wapanda farasi kwa kuwa na wapanda farasi kwa kuwa ni hodari sana, lakini hawamwangalii Mtakatifu wa Israeli. Unaona hiyo? Kwa sababu wao hawakumwangalia Mtakatifu wa Israeli wala hawamtafuti Bwana. Sisi leo sasa ni watu ambao Misri yetu ya leo ni dunia ya uovu, ni dunia ya dhambi.
Amina. Amen.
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 Ambako sisi tulikuwepo. Haleluya. Ambako wengine bado wapo huko. Kwa hiyo Misri, unapomwambia mtu kwamba wewe ni wa Kimisri au na matendo ya Kimisri au wewe ni Misri, maana yake unamwambia wewe ni mpagani, wewe ni mataifa, wewe umetoka kwenye mstari. Amen. Haleluya. Au ni kwamba ni mtu wa mwilini, ni mtu ambaye umetoka kwenye tabia za kiroho umeenda kwenye tabia za kimwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa maana nyingine, umekubali sasa kuwa mtu huru, yaani umekubali kutokuwa mtu huru ukawe mtumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini mwenye haki siku zote maisha yake yeye humtafuta Bwana, yeye humwangalia Bwana. Hata kama anapita katika mapito, yeye humwangalia Bwana. Haendi kutafuta msaada kwa wachawi, haendi kutafuta msaada kwa waganga, haendi kutafuta msaada kwa washirikina, haendi kutafuta msaada kwa waovu, haendi kutafuta msaada kwa watu wasiomcha Mungu.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Anamtafuta Bwana, anamwangalia Bwana, kwa kuwa hakuna Bwana anachoshindwa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini haya yote utayafanya kama tu wewe una ufahamu wa Mungu na unadumu katika ile elimu ya Mungu na unadumu katika yale mafundisho.
Amen. Amina.
Ndio maana Biblia inasema hali wakidumu katika ile imani.
Amina. Amen.
Dumuni katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna sababu zinazomfanya mtu ateremke Misri. Ziko sababu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Sasa ya mstari wa pili unasema, lakini yeye naye ana akili, yani Bwana ana akili, naye ataleta uovu, wala hatayatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba. Sikiliza pale nasema, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya.
Amina.
Yaani kama wewe ni wa Bwana, wewe ni Mkristo, umeokolewa, wewe sasa umeingia kwenye kundi la watakatifu, kwenye kundi ambalo Mungu apendezwalo nalo, kama Yesu anavyosema, Baba watafuta watu kama hao wapate kumwabudu.
Amen.
Kwa maana ya kwamba Baba anawatafuta watu ambao wanayaona mabaya, wanaoona uovu na kuukataa na kuuchukia na kumgeukia Mungu. Sasa unapomgeukia Mungu, Mungu ndio sasa anakutafuta wewe, sababu leo Mungu haabudiwi na wenye dhambi. Mungu haabudiwi na wachawi na walevi na makahaba.
Amina.
Mungu anaabudiwa na watu ambao wanaolijua neno la Mungu, wanaozijua sheria za Mungu, watu ambao ni kipi kimpendezacho Bwana, watu walio upande wa Mungu, wachukiao mabaya.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Kwa hiyo Mungu atakuwa na watu hao.
Amen. Amina.
Lakini baadaye wanapoacha mabaya, wanapomrudia Mungu, halafu baadaye wanaporudia tena mabaya, nyumba zao wataondoka.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ule ulinzi wake tena utauona. Kama ulikuwa unakemea kwa jina la Yesu, sasa hutakemea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa anasema ataondoka katika nyumba ya wabaya na juu ya msaada wa hao watendao maovu. Basi wa Misri ni wanadamu. Unaona? Maana yake hapa ni kwamba usiwatumainie wanadamu, usiwategemee wanadamu. Hapa anapozungumza wanadamu ni wanadamu ambao mioyoni mwao wamemwacha mioyoni mwao hawana Mungu.
Amina. Mungu. Mungu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaweza kuwa na fedha, wanaweza kuwa wana mali, wanaweza kuwa na vyovyote, utoshelevu wa kila aina wanaweza kuwa nao, lakini hawana Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba Wamisri ni wanadamu, si Mungu. Kwamba kutegemea wanadamu ni kosa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wanadamu maana yake ni kwamba watu wa mwilini, watu wasio wa rohoni. Amen. Na anasema na farasi zao ni nyama wala si roho.
Bwana atakaponyosha mkono wake yeye asaidiaye. Yaani Mungu anaweza kunyosha mkono kwa wale ambao wanaokusaidia wewe.
Amina.
Yaani wewe umewekea nini? Tegemeo lako.
Amina.
Badala ya kuweka tegemeo lako nani?
Bwana.
Bwana Mungu wako, unawekea tegemeo lako wanadamu.
Amina. Amen.
Unawekea tegemeo lako watu ambao si Mungu.
Bwana. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu ni wa milele. Mungu yuko juu ya yote.
Ndio.
Mungu hana mwanzo wala mwisho.
Ndio.
Mwanadamu ana mwisho.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini pia huyu Bwana Mungu anasema yeye anaweza akanyosha mkono wake akaweza akamwondoa yule asaidiaye.
Amen. Amina.
Umeona hapo?
Amen.
Sasa kama akiondoa mkono wake juu ya yule asaidiaye, maana yule asaidiaye Mungu anaweza akamuua. Anaweza akampukutisha mali zake zote. Anaweza akamtupia magonjwa akafilisika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Umeona hapo?
Amen.
Anasema kwamba Bwana atakaponyosha mkono wake yeye asaidiaye atajikwaa, na yeye asaidiwaye ataanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli.
Amina.
Ukitaka kuanguka, mtegemee mwanadamu.
Amen.
Katika wokovu wako mtegemee nani?
Mwanadamu.
Haleluya.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Anasema na wote pamoja watakoma. Yaani asaidiaye na asaidiwaye wote pamoja watafanyaje?
Watakoma.
Watakoma. Lakini
Yes.
Bwana ataendelea kuwepo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana ataendelea, lakini hao wawili watafanyaje?
Uwepo.
Watakoma. Lakini Bwana hakomi, ni wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe lazima unavyoishi, angalia nani unayemtegemea, unategemea nini? Tuna shida moja, na hii ni kwa sababu watu hawamtafuti Bwana. Mtu anayemtafuta Bwana ana imani, ana uhakika, ana tumaini.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu anayemtegemea Bwana hakubali kuwa mtumwa wa mtu mwingine.
Ndio.
Hakubali kupelekeshwa na mtu asiyemjua Mungu, ambao Waisraeli waliita mtu asiye tohara.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hakubali kumwabudia mtu, hakubali kumwinamia mtu, hata kama ni maskini, hata kama uwezo wake ni wa chini, hatakubali kuwa mtumwa kwa mwenye hela.
Ndio. Amen.
Kwa nini? Mtu anayemcha Mungu ana akili, ana ufahamu, anajua, anaelewa.
Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yuko tayari ale mlenda kuliko kula nyama halafu akasimangwa.
Amen.
Ana shida kwa sababu ya kuteremka Misri. Sisi watu wa Mungu huwa hatuliziki. Lakini Biblia inasema mtaua analizika.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Usiporidhika utakula visivyolika. Usiporidhika utavaa visivyovalika.
Amen.
Usiporidhika utakaa pasipokalika.
Amen.
Usiporidhika utatembea na wasiotembeleka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni kwamba hivi wewe utakuwa ni mtu wa kukokotwa kokotwa.
Amen.
Na Biblia inasema usinikokote pamoja na wasio haki.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hebu twende eneo lingine. Twende eneo lingine. Mithali sura ya kwanza kabisa. Kitabu cha Methali. Hekima ya Mungu iliyo ndani ya Sulemani. Tukaisikilize roho ya hekima. Haleluya. Unajua Mkristo ana mambo saba kwenye maisha yake. Yaani katika dunia
Amina.
milango ya ufahamu iko mitano katika dunia.
Amina. Ndio.
Kwa wanasayansi milango ya ufahamu iko mingapi?
Mitano.
Lakini kwa Mungu milango ya ufahamu iko saba.
Saba.
Mtu wa rohoni ana milango saba ya ufahamu. Mlango wa kwanza ni roho ya Bwana, kwamba mtu wa Mungu lazima roho ya Bwana iwe ndani yake.
Amina.
Ya pili, mtu wa Mungu lazima roho ya shauri iwe ndani yake.
Ndio. Amina.
Roho ya uweza iwe ndani yake.
Amen.
Roho ya hekima iwe ndani yake.
Amina.
Roho ya ufahamu iwe ndani yake.
Amen.
Roho ya maarifa iwe ndani yake.
Amina.
Roho ya kumcha Bwana iwe ndani yake.
Ndio.
Hayo mambo saba ndio zinaitwa roho saba. Hayo mambo saba ndio yanaitwa macho saba ya Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba ukiwa ndani yako na hayo macho saba ya Mungu, wewe huwezi kuchukuliwa mateka.
Amina. Ndio.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tuangalie mstari wa 32 katika hiyo Mithali sura ya kwanza. Somo letu linasema usirudi nyuma, usiteremke Misri. Moja ile Mithali mstari wa 32 nasema, maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
Amina.
na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Umeona lile la pili linasema bali anisikilizaye.
Amina.
Sababu mojawapo ya watu kurudi nyuma ni sababu ya kuto kumsikiliza Mungu. Haleluya. Kuto kuendelea kudumu katika yale yafundishwayo, katika yale aelekezwayo, katika yale atahadharishwayo. Iko hivi, mtu ambaye hajui kumtegemea Bwana, mtu ambaye hamsikilizi Mungu, mtu ambaye hadumu katika mambo ya Mungu yaliyo matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anawaza kurudi nyuma, anawaza duniani, anawaza alivyokuwa mwanzoni, anawaza alivyokuwa anatenda kabla hajaokoka, anataka kwenda kuishi kama alivyokuwa kule kwenye dhambi.
Amina. Amen.
Haleluya. Na hii ni kwa sababu ni kwamba yuko kwa Bwana, yupo ndani ya kanisa, lakini yeye hana akili ya kumtafuta Bwana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hana shauku ya kumuomba Mungu, Hana shauku ya kutafuta vitu vya rohoni, hana shauku apate kumfahamu Mungu, ili atembeeje na Mungu, ili akaeje na Mungu, ili Mungu amsikieje hata aombapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani yeye yupo yupo tu. Hata mtu ambaye hajui siri za Mungu, hajui mambo ya rohoni, huyu ni kwamba hivi hapo akiwa kwenye ibada ataona kama anajichelewesha, anaona kama anajitaabisha, anaona kama hapa
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
mahali nimebugi stepo, huu mlango ulioingia sio wenyewe.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana sasa anaporudi nyuma, Biblia inamwambia, hekima ya Mungu inasema kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua. Yaani kitendo cha wewe kuacha Bwana kwenda tena Misri, wakati Misri ni mahali sio salama, unategemea nini?
Kufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba unapoishi usipendepende sana kukumbuka kumbuka mambo yako ya kwanza. Mambo ya kwanza yamepita, mambo ya kale yamepita. Sasa tafakari mambo mapya, tafakari utu mpya, tafakari mambo haya ambayo ulioitiwa sasa.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Ukitafakari mambo ya kwanza utarudi mwilini, utakuwa mtu wa mwilini.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utarudi kuwa malaya tena, utarudi kuwa mwizi tena, utarudi kuwa mlevi tena, utarudi kuwa mwongo tena, utarudi kuwa mgomvi tena, utarudi kuwa mkorofi tena, utarudi kuwa mbaya tena.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Oh. Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usitafakari mambo ya zamani.
Ndio.
Amen. Kwa kutafakari mambo ya zamani ndio utaitwa mjinga.
Amen. Amina.
Kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kama ni hivyo, hasa kwa nini uliamua kuokoka? Mmeimba wimbo hapo, badilika wewe mwanadamu, geuka sasa, mfuate, ndio?
Mwanadamu.
Mfuate Bwana Mungu wako.
Amina. Wako.
Achana, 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 si ndio? Sasa unaweza ukaimba tu achana, achana, lakini bado uko kule kule, bado hujageuka, bado hujabadilika.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Msituimbie nyimbo kama nyinyi wenyewe hamubadiliki.
Amen. Amen.
Msituimbie nyimbo wakati na nyinyi wenyewe midomo yenu iko kama kasuku.
Ndio. Amina.
Msituimbie nyimbo za aina hiyo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Imba nyimbo, wakilisha ujumbe, na wewe mwenyewe unaonyesha ni mwenye hekima, ni mwenye ufahamu, ni mwenye akili.
Amen. Amina. Ndio.
Unajua kushauri watu, sio kubomoa watu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Ndio.
Kwa hiyo anasema kwamba unaweza ukarudi nyuma, yaani ukarudi kule duniani na ukafanikiwa.
Amina. Ndio.
Umeelewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa ngoja niseme na hili kwamba sasa utakapokuwa umefanikiwa, ukumbuke kufanikiwa kwako kutakuwa nje na njia za Mungu, kwa sababu utaenda kuloga, utaenda kwa Freemason, utaenda kwa waganga, utaenda kushirikiana na wezi, utaenda kushirikiana na waongo, wanaotapeli, wanaodhulumu.
Ndio. Amina. Eh. Amina.
Ni kweli utafanikiwa, si ndio? Lakini Biblia inasema kufanikiwa kwao kutawaangamiza. Maana wana mafanikio ndani ya dhambi, wana mafanikio katika uharibifu, wana mafanikio katika ubaya, wana mafanikio katika kumwaga damu, wana mafanikio katika njia mbaya, wana mafanikio hawamwabudu Mungu, wana mafanikio utakatifu wameukataa, wanafanikiwa.
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Eh. Amina. Amen. Ndio.
Sasa hayo mafanikio yatawaangamiza.
Amen. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Na ukiweka akili ya kufanikiwa, ukiweka akili ya utajiri, ukiweka akili ya mali, sasa na wewe uko kanisani hujui kumtafuta Mungu, namna ya kupata mali, namna ya kupata ufahamu, namna hii kwamba wewe ufanye mazuri mbele za Mungu ili uweze kupata mali, ili uweze kupata fedha.
Amen. Amina. Oh. Ndio. Amina. Amen.
Sasa akili yako inawaza wale wa duniani.
Amina. Hey. Ndio.
Sasa ukiwaza kule, watakufundisha njia mbaya, watakufundisha njia mbovu.
Oh. Bye. Oh.
Sasa utasema kweli bwana, nilipokuwa nimeokoka nilikuwa maskini, nilipokuwa nimeokoka nilikuwa sina mafanikio.
Amina. Oh.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa yale mafanikio yanakupumbaza, unaendelea kufanyaje?
Ndio. Unaendelea.
Kuangamia, yanakuangamiza.
Amina. Ndio.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu unawategemea wa Misri, unategemea wanadamu.
Sema. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Unakumbuka hiyo mistari hapo nyuma?
Amina.
Rudi nyuma, funua nyuma yako. Mstari wa 10 unasemaje? Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Haleluya! Yaani maisha yako yasitawaliwe kupata mashauri, kupata maarifa ya wenye dhambi. Ukiwasikiliza wenye dhambi hao, maana yake ni kwamba hivi hutaweza kusikiliza ushauri wa kimungu, hutaweza kusikiliza ushauri wa wateule, hutaweza kuwasikiliza tena hawa ambao wateule wa Mungu, watu waliookoka, utakaa mbali nao, hutapenda kuwa nao karibu. Utaona kwamba ushauri wa waovu kuwa ni mzuri, kumbe ni kwamba wewe unashauriwa ni wakuhamishe, wakutoe kwa Mungu, wakupeleke kwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini hapa roho ya hekima inatuambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Amina. Sikubali.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu sisi sio kama Waisraeli. Waisraeli kweli walihamishwa Misri. Misri ilikuwa ni nchi, kwamba walitolewa kwenye nchi ya Misri walipelekwa kwenye nchi ya Kanaani. Lakini sisi Misri tunayo.
Amina.
Amen. Sisi hatuhami nchi kwenda nchi.
Amen.
Wenye dhambi hao tunaishi nao, wenye dhambi hao tuko nao nyumba moja, wenye dhambi hao tuko nao mtaa moja, wenye dhambi hao tuko nao ofisi moja, wenye dhambi hao tuko nao darasa moja, wenye dhambi hao tuko nao mtaa mmoja, wenye dhambi hao ndio majirani zetu.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wenye dhambi hao ndio ndugu zetu.
Amina. Ndio.
Lakini angalia wanayokushauri, na wewe ujitazame, wewe ni nani mbele yao?
Amen.
Wewe ni nani katikati yao?
Amina.
Wewe ni nani kwenye kusanyiko lao? Wewe ni nani hapo darasani?
Amen.
Wewe ni nani hapo kazini?
Amen.
Wewe ni nani hapo ofisini?
Ndio.
Wewe ni nani kwenye mtaa huo? Wewe ni nani katika chumba hicho?
Amen.
Wewe ni nani? Ukijitambua wewe ni nani, tembea kwa hekima kati yao.
Amina. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Maana ukipenda kuwasikiliza watakushauri vibaya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ujue namna ya kujitenga, lazima ujue namna ya kujiwekea mpaka, lazima ujue na kujitambua mimi ni nani kati yao.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Ndiyo baba amekuzaa, lakini katika Bwana yeye ni nani?
Oh. Amina.
Ndiyo mama amekuzaa, lakini katika Bwana yeye ni nani?
Amen.
Je, anayonena yanapatana na Bwana?
Amen. Amen.
Anayekushauri yanapatana na Bwana? Hali wewe ni mali ya Bwana sasa.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo 33 inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama.
Amina.
Unataka kukaa salama?
Ndio.
Sikilize Mungu.
Amina.
Sikiliza hekima ya Mungu inasema nini.
Amen.
Naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kwa maana ya kwamba kweli kama wewe unamjua Bwana na ni kweli kwamba mtu wa Mungu huwezi kutulia kama humjui Mungu wako.
Amina. Amina.
Huwezi kutulia kama hujui kuna majibu mazuri mbele za Mungu wako.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Anasema naye atatulia
Yes.
Hataogopa mabaya.
Amen.
Kwa nini? Hivi mabaya na Mungu wako ni nani zaidi? Si utajua Mungu atayaondoa?
Mungu. Amina.
Si utajua yatapita?
Amen.
Utajua haya hayawezi kuniangamiza?
Amina.
Maana Bwana anasema ya kwamba atamwokoa yeye ajuaye kumtegemea.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana mtu ambaye anayemjua Bwana yakimpata mabaya anafanyaje? Anaomba.
Amina.
Sasa mabaya huombi. Mabaya unatafuta ushauri kwa wabaya. Haleluya.
Ndio.
Nisikilize.
Amina.
Yanakuja mabaya, wewe huombi. Si ndio?
Ndio.
Yale mabaya sasa unakwenda kutafuta ushauri kwa wabaya. Nini kitakachotokea? Ubaya kwa ubaya kinakuja nini?
Bwana.
Mabaya zaidi.
Mau. Amina. Boom.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakikupata mabaya, tafuta ushauri kwa watu wema.
Ndio.
Nenda kwa watu wema.
Amina.
Nenda kwa mtu mwema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hata Biblia kweli imesema mtu akipatikana na mabaya na aombe, na kama na moyo kuchangamka na aimbe zaburi, na kama hawezi akawaite wazee wa kanisa.
Amen.
Hajasema kawaite ndugu zako, hajasema kaite rafiki zako, hajasema kaite mama yako baba yako, kawaite wazee wa kanisa. Haleluya. Sasa leo nakuta watu wanapakana mabaya, wanaacha mchungaji, wanaacha padri, wanaacha askofu, wanaenda kwa mganga. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati mwingine ni hivi. Wakati mwingine unaweza kusema Mungu anisaidie. Sawa? Ni kwamba hivi. Yaani wewe unakazana kuomba na kulia kwa ajili ya watu wabaya ambao hawamtaki Mungu. Sasa kwenye mabaya yao wanataka Mungu awaokoe, awaponye. Wewe sijui kama unanielewa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kwamba hivi kuna watu, kuna mtu au ndugu zako, jamaa zako, kwamba hivi hawamjui Mungu, hawataki habari ya Mungu, wananena mabaya juu ya Mungu, Mungu wako anakusukumia mbali, lakini wakati wa mabaya yao wao, wewe sasa unaenda kumwambia Mungu awasaidie.
Ndio. Amina. Amen.
Sawa?
Amen.
Sasa utakapoona hakuna majibu, utasema Mungu anijibu.
Amina. Nakujibu.
Umeona hapo? Maana kwamba hivi unajishughulisha zaidi na watu wabaya ambao wanamchukia Mungu wako.
Oh. Mungu. Amina. Ndio.
Amen.
Ndio.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani wewe huhangaiki na watu ambao hao wabaya waokolewe, hao wabaya waokolewe, waje kwa Mungu, waache ubaya wao, lakini wewe unahangaika wanapopata mabaya yao ili Mungu wako wewe awaponye.
Amen. Amina. Ndio.
Halafu sasa majibu yasipotokea utasema pale mahali Mungu hayupo.
Hayupo.
Mungu anahangaika kwanza na wewe.
Amina.
Anahangaika na mabaya yako wewe.
Amen.
Anahangaika na mapito yako wewe.
Amina.
Anahangaika na majaribu yako wewe.
Ndio.
Sio majaribu ya walioko nje.
Amina.
Sasa ukiweka mambo hayo kwa walioko nje, wewe ndio sasa utatoka ndani ya kanisa mahali palipo salama, utaenda kwao.
Amina. Oh, amen.
Umefanya kitu gani?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa mfano, niweke mfano, mimi mwenyewe labda nina mama, nina ndugu zangu, si ndio?
Amen. Amina.
Ndugu zangu wanakataa wokovu, wanamkataa huyu Mungu, wanamsukumia mbali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa wao wanapata mabaya, hata awe ni mama yangu, wanapata mabaya, lakini Mungu wangu hawamtaki.
Amen. Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Halafu sasa mimi nipige mimi nitaomba, si ndio? Mimi nitaomba. Sasa nategemea fadhili za nani? Lakini asipojibu juu yao, ukweli moyoni mwangu sitaumia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaumia kwa watoto wangu waliookoka. Haleluya. Nitaumia kwa ndugu zangu waliookoka.
Amen.
Kwa nini Mungu wakati nikiona njia zake huyu ndugu au mwanangu ziko sawa sawa, Bwana Yesu apewe sifa, lakini anakutana mabaya, ndipo sasa Mungu, kwa nini uokoe?
Amina. Ndio. Amen.
Na ulisema utamuokoa yeye anayekutegemea.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwani Bwana Yesu alisema Yohana 17:20, soma kwanza. Soma. Yohana 17:20, soma hiyo. Yesu anasemaje?
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Soma tu vizuri.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Unaona? Unaona maneno ya Yesu anasemaje?
Wala si hao tu
Wala si hao tu, yani wale mitume ambao ndio wamewacha wapi? Duniani.
ninaowaombea,
Si hao tu ambao naombea, na wale
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno la hao mitume wa Yesu. Yesu anaombea watu walioko nje ya imani ya mitume ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa wewe unajitesaje, unaumiaje kwa watu ambao hawana imani na wewe?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema haya. Mahali pengine hiyo nani umesema, anasema mimi siombee ulimwengu, si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amina.
Hiyo sentence si ndivyo inavyosema?
Amina.
Amina.
Ndio inavyosema. Hauombei ulimwengu. Anaombea hao watakao, anaombea hao ambao alioacha ulimwenguni na hao watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, hebu tuangalie Warumi sura ya 8. Nikujazie kidogo. Hapa kuna utofauti kati ya wewe, yani hapa nazungumzia habari ya kanisa. Kuna utofauti kati ya wewe uliyeamini na yule asiyeamini. Yule asiyeamini sasa, yeye ndio anamtafuta Bwana ili Bwana aweze kumtoa kwenye mateso yake. Haleluya.
Amen.
Sasa na akae pamoja na Bwana. Sasa watu wanatafuta mateso yake akaendelee kuishi Misri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana Warumi 8
Amina. Mstari.
mstari wa 33. 33,
Amina.
33, 34. Achana na 33, soma 34.
Amina. Nitasoma.
Ni nani? Kaa tu soma. Ni nani? 34, Warumi 8:34.
Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkononi wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Haya. Umeona?
Amina.
Ni nani atakayetuhukumia adhabu? Umeona hapo?
Amina.
Yaani adhabu za Wakristo.
Adhabu za wewe Mkristo, hakuna mwingine atakaye kuhukumia wewe adhabu, bali adhabu yako wewe ni Kristo mwenyewe.
Amina. Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama ndiyo Kristo mwenyewe ndiyo atakuwa ni adhabu yetu.
Amina.
Sasa wewe ukiwa katika Kristo, yakikupata mabaya, yeye ndiye ana mamlaka ya kuyaondoa mabaya yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Hayupo mwingine.
Amen.
Yaani wale watakuwa wanakutakia wewe mabaya, lakini ukiwa kwa Kristo, Kristo yeye hakutakii mabaya, yeye atakutakia mema, ili wale wabaya wayaonapo mema yako, waonapo ushindi wako, waaibike.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo wewe hakuna atakaye kuadhibu kwa ajili ya mema yako, hakuna atakaye kuadhibu kwa ajili ya haki yako, hakuna atakaye kuadhibu kwa ajili ya utakatifu wako, hakuna atakaye kuadhibu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Hayupo. Lakini pia anasema Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Anakuombea wewe ili usimame, anakuombea wewe ili ushinde, anakuombea wewe ili uendelee mbele, anakuombea wewe ili usikate tamaa, anakuombea wewe ili usirudi nyuma, anakuombea wewe ili ushinde vita.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Maana kuwa na Yesu duniani ni balaa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anakuombea wewe ili upate ujasiri, anakuombea wewe uvumilie mapigo, uvumilie mateso, anakuombea wewe ili ya kwamba hao wanaokusimanga usiwaone kuwa ni kitu, wewe usonge mbele.
Amina. Amen.
Haleluya. Hapo unapofanya kazi yake, hapo unaposimamia na imani yake, hapo unapoabudu yeye, hapo unapokuwa katika ukweli.
Amina. Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ukaacha imani yake, ukaacha wokovu wake, ukaacha ibada yake, ukaacha kumwabudu, ukarudi nyuma, ataendelea kukuombea?
Amina. Ndio. Amina. Hapana. Hapana.
Anaenda kufanyaje? Ndio kule anakuambia ole.
Amen.
Haleluya. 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 Ole watelemkao Misri kutafuta ili wapate msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, unataka kuanguka? Unataka kufa?
Wataka kufa, wataka kuangamia.
Unataka kuangamia? Rudi nyuma. Haleluya. Haleluya. Unataka kuangamia?
Amina.
Rudi nyuma. Unataka kufa? Rudi nyuma. Kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Maana yake mpumbavu ni mtu aliyeelimishwa akaelimika, alafu anarudi kufanya yale ambayo ya kiujinga. Humo ndani ya kanisa unachukia kwenda katika njia za waovu. Ukirudi nyuma utataka mali sio halali, utataka fedha isiyo halali.
Amina. Halali.
Leo unapata fedha kwa kipato kilicho halali. Ukirudi nyuma leo sasa, kama nyie kina mama wasichana, leo wavulana wakija, shindwa kwa jina la Yesu, kwa kuwa uko ndani ya kanisa, kwa kuwa una imani iliyo hai, kwa kuwa una neno ambalo liko hai ndani yako. Leo unasema shindwa kwa jina la Yesu, na wewe pepo shindwa. Sasa ukimwacha Yesu sio shindwa pepo. Unasemaje kaka? Lakini sasa hapo mahali unaponiitia pawe pa kificho kificho watu wasinione.
Oh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa Bwana ulikuwa mtu uliyetulia na ukawa uko salama, lakini nje ya Bwana wewe utakuwa ni kicheche.
Tuambie. Amen. Amina.
Ndio maana wale mabinti malaya wanawaitaje? Wanawaita CD. Unajua maana ya CD kirefu chake? Changudoa. Maana CD zinazunguka, si ndio?
Amina. Ndio.
Maana ni kwamba hivi malaya na kituo. Changudoa na kituo. Si CD ukiweka kwenye nani zinazunguka?
Hapana.
Inakaa mahali pamoja CD, zinazunguka.
Inazunguka.
Kwa hiyo utakuwa CD. Haleluya.
Amina.
Ambe yule naye siku hizi, yule siku hizi ni CD bana.
Amen.
Yaani changudoa. Sasa changudoa yuko salama? Hayuko salama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unataka kuwa salama? Unataka kuwa salama? Unataka kuwa salama? Biblia inasema yeye anisikilizaye atatulia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, sababu nyingine ya kurudi nyuma. Twende kwenye mistari hiyo hiyo.
Amina.
Mistari hiyo hiyo. Sababu ya kurudi nyuma. Usirudi nyuma kwa sababu yoyote. Sababu ya watu kurudi nyuma, sababu ya watu kurudi Misri na kuwa katika tabia za wanadamu. Hapa nitafundisha aya baada ya aya, ni parefu kidogo.
Amina.
Mstari wa pili, sura ya pili mstari wa kwanza, mistari. Mwambie jirani yako, unataka kutulia au unataka kutangatanga?
Nataka kutulia.
Moja inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu.
Amina.
Unaona hivyo? Kwamba ili utulie na ukae salama. Na ukitulia hutaogopa mabaya.
Amina.
Maana ni kwamba hivi, mabaya hayana nguvu kwa mwenye haki.
Ndio.
Mabaya hayana nguvu kwake amchaye Mungu wake. Mabaya hayana nguvu kwa mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mabaya hayana nguvu kwa mtu mwema.
Amen.
Hakuna mahali wema ulishindwa na ubaya, bali ubaya ulishindwa kwa wema.
Amina. Kwa wema.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba hivi, ukiwa wewe mwema machoni pa Bwana, Bwana anawekeza nguvu zake juu yako wewe.
Amina. Ndio.
Sasa Bwana akiwekeza nguvu zake, ufahamu wake, mamlaka yake juu yako wewe, wale wabaya watakushindaje?
Amina. Hapana basi.
Watashindwa, watarudi nyuma wao.
Ndio. Amina.
Sasa wewe mwenye haki unarudije nyuma mbele ya wabaya? Wabaya ndio warudi nyuma kwa ajili yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si Biblia inasema
Ndio.
watarudishwa ili wafanyaje?
Nyuma. Ndio.
Wafedheheshwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mbili, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu.
Amina.
Shida ni kwamba ndio hiyo, watu wanarudi nyuma kwa sababu hawataki kuelekeza mioyo yao mbele za Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwamba kuna mahali Mungu anasema watu hawa wameleta maungo yao. Haleluya. Anasema watu hawa wameleta maungo yao na si mioyo yao.
Amina.
Wamenipa kisogo na wala sio nyuso zao. Kwa hiyo unaweza ukawepo kanisani, unaweza ukawa umeamini kweli, unaweza ukawa kweli umebatizwa, unaweza ukawa kweli katika kundi la waaminio, sawa, lakini mwili wako ndio unaonekana, lakini si moyo wako.
Moyo wako.
Sio moyo wako. Maanake moyo wako baada ya kutoka hapa, moyo wako unafanya vitu vingine.
Amina.
Sasa Mungu hataki Uje hapa ulete maumbo yako, watu waone kwenye umbo lako, watu wajue kuna mwili wa fulani tunaye hapa, lakini kumbe moyoni yuko mbali na nani?
Na Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kinachochangia kurudi nyuma kwamba ni kuto kuelekeza moyo wako kupata ufahamu.
Ndio.
Moyo ulio na akili hupokea agizo, na moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Haleluya. Haleluya. Uhai wa mwili maana yake nini? Moyo ulio mzima. Lakini si ndio? Eh? Kwani tuko hapo kwa sababu gani? Si moyo uko? Si uko mzima?
Ndio. Amina.
Na ndio maana mwili unapata nini?
Nguvu.
Unapata uhai.
Amina.
Je, moyoni mwako, moyo ukiwa unaumwa, moyo ukiwa mgonjwa, mwili utapata raha? Mwili utakuwa na uhai? Mwili utakuwa na furaha?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, lakini moyo wa mwenye akili hupokea agizo.
Amina.
Ni hivi, unaweza ukawa una elimu. Amen. Haleluya. Unaweza ukawa una elimu, elimu inakaa wapi?
Amina.
Si kichwani?
Kichwani. Amina.
Sikiliza, unaweza kuwa una elimu sawa, amen, lakini moyoni mwako ukawa mpumbavu.
Ndio.
Kwani wangapi wamesoma na ndani ya mioyo yao ni wajinga? Si wengi?
Wengi sana.
Maana kwamba hivi, ule moyo wa yule mtu hauna neno la Mungu, ule moyo wa mtu haujakubali neno la Mungu, ila ule moyo wa mtu umekubali elimu za wanadamu.
Amina. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika Mungu atakuwa mjinga, lakini katika wanadamu atakuwa na ufahamu.
Amina. Amina.
Sawa?
Amen.
Sasa Biblia inasema moyo wa mwenye akili hupokea agizo ndani ya kanisa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana kuna yale mambo saba ndani yako. Roho ya Bwana ichukue nafasi ndani yako, roho ya ushauri ichukue nafasi ndani yako, roho ya uweza ichukue nafasi ndani yako, roho ya hekima ichukue nafasi ndani yako, roho ya ufahamu ichukue nafasi ndani yako, roho ya maarifa ichukue nafasi, na ndani yako roho ya kumcha Bwana ichukue nafasi.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amen. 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 Amina.
Haleluya, haleluya.
Ndio. Amina.
Maana yake ni kwamba hata kama wewe hujasoma, hujaenda vidato vya shule, ukikaa katikati ya hao wasomi, na wewe uwe miongoni mwa wenye akili.
Amina. Ndio. Mwanzo. Amina.
Alafu ajiulize, mbona wewe unaelewa sana mambo? Mbona wewe unajua hivi? Na wewe ni mtu ambaye kama mitume wa Yesu aliwaambiwa, mbona hawa watu wanafanya mambo haya na wao hawana elimu?
Amen.
Haya maarifa wanayapata wapi?
Ndio.
Wakasema walikuwa na yeye.
Na Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wewe una Yesu, lakini katikati ya watu wasiokuwa na Yesu, na wewe unakuwa kama wao.
Oh.
Hapana.
Amina.
Elimu ya Mungu ifanye kazi.
Ndio.
Haleluya. Yaani uthibitishe kwamba wewe ni wa Mungu. Uthibitishe kwamba mimi nina elimu ya mbinguni.
Amina.
Mimi nina elimu ya Yesu.
Amen.
Usiwe mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Kinyume cha hapo, moyo wako hautamwelekea Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na wala hutapata ufahamu. Utakaa kanisani miaka nenda, lakini elimu ya kimungu huna.
Ona. Amina.
Utawasikiliza wana wa dunia kuliko kusikiliza wana wa Mungu.
Ndio.
Utasikiliza walimu wa kidunia. Ndio maana leo manabii wa uongo wanapata watu lukuki. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba watu hawapendi kusikiliza mambo ya kweli. Hawapendi kusikiliza mambo ya matakatifu ya kimungu.
Amen. Amina.
Mambo matakatifu ya kimungu yanawabana. Mambo matakatifu ya kimungu yanawazuia tabia zao.
Amen.
Sasa wale manabii wa uongo wale ni kumbakumba.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbakumba hachagui. Wale ni komba komba. Na kwa kuwa huna neno la Mungu moyoni, huna ufahamu wa kimungu, kila utakachokutabiria utasema kwa Mungu kasema. Hakuna. Biblia inasema wanasema yaliyo ndani ya mioyo yao.
Amina. Ndio.
Neno la Mungu wanaliacha. Maandiko hayakwepo.
Amen.
Haleluya. Ngoja huko mbele. Niendelee. Mstari wa 3 unasema naam, Ukianzia kwanza kwa mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu.
Amina.
Hapa naongea na mtu anayeyakubali.
Amina.
Kama uyakubali, potelea mbali.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Lakini mimi naongea na mtu anaye yakubali.
Yakubali.
Na ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu.
Amina.
Unaona? Maana kwamba hivi ukiwa ndani ya Kristo, anasema ukiita, naam, ukiita busara, kwamba ndani ya Kristo uiite busara.
Busara. Amina. Ndio.
Haleluya. Uiite busara, yani paza sauti yako ili upate ufahamu. Ndio maana kuna Kiswahili anasema hivi, heri ukose mali upate nini?
Amina.
Akili.
Akili.
Kwa hiyo mali inaweza yakaja na wewe una akili ya kuyatawala mali, basi mali yatakuharibu.
Ni kweli. Amina. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Je, unatafuta busara? Je, unaita ili upate ufahamu?
Ndio.
Mtu wa Mungu lazima uwe na ufahamu.
Amina.
Kama ni mwanamke uwe na ufahamu. Kama ni mwanaume uwe na ufahamu. Kama ni kijana uwe na ufahamu kwamba mimi ni kijana ndio, lakini mimi ni wa Kristo. Mimi nimeokoka. Na usijue zile tabia za wokovu zinakutakaje, ndio uzichukue uziishi.
Amina.
Ili wanafunzi wako wakubali wewe umeokoka.
Amen. Amen.
Walimu wako wakubali umeokoka. Kama ni mama, wana mama wenzako wakubali wewe umeokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kama una mume, ndio una mume anaweza kuwa hajaokoka, lakini mume akubali kwamba mke wangu ameokoka, maana anaiona nini?
Amen.
Busara, anauona ufahamu.
Ndio. Amina.
So na wewe unakuwa mjinga kama wanawake ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mume akuone unanena yenye hekima mbele yake, unanena yenye busara mbele yake, sio unalopoka lopoka vya ovyo ovyo.
Amina. Amen.
Mume wako ni mfalme wako, yeye ndiye akutawalaye.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuambia nne, ukiutafuta kama fedha. Unaona, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika.
Amina. Amen.
Sasa ngoja nikwambie, leo watu wanabidii sana kutafuta fedha. Jambo la fedha watu wanakimbizana mbio kweli kweli. Jambo la fedha mtu analigharimia kweli kweli. Jambo la fedha hataki mtu limpite, lakini busara anasahau.
Amina. Amen.
Baya, sikiliza, kama unabidi kutafuta fedha ndio hivyo hivyo, geuza zile akili zinazotafutia fedha, tafuta ufahamu, tafuta busara, tafuta hekima.
Ndio. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Siona watu wanavyotafuta fedha, si ndio?
Ndio.
Hawalali, wanatafuta fedha usiku kucha, anaamka usiku kucha, anaenda huko na huko, akisikia mali wanakopesha fedha, kila sakosi anaenda.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Habari za fedha zikizungumza redioni, hata hapa ukitangaza semina kwa ajili ya mambo ya fedha, watajaa watu wote hapa.
Amen. Ndio.
Ijapo leo ukifundisha Yesu ni Mungu wanakataa. Ukija kufundisha habari za mambo ya fedha na mambo ya uchumi, wote wa Misri watajaa.
Eh. Watakuja.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe fedha watu wanaisakama
Oh.
kuliko kweli ya Mungu, kuliko neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ndio anasema pale? Ukiutafuta, yani hapo anaongelea habari ya ufahamu. Ukiutafuta kama fedha. Fedha inatafutwaje?
Kwa bidii.
Si kwa bidii, kwa mbinu, kwa maarifa,
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
kwa kila namna, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Sasa geuza akili zako vile unavyokuwa unatafuta fedha, tafuta ufahamu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kutafutia kama hazina iliyositirika, yani iliyofichwa.
Ndio.
Tano, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana.
Mcha Bwana.
Hivyo wanaotafuta sana hela wanajua kumcha Bwana?
Hapana.
Haleluya.
Amina.
Hawajui. Sasa kuzidiane, yaani wao waijue sana fedha, lakini wewe umepata ufahamu wa kumjua Mungu na kumcha Mungu.
Amina. Mungu. Amina.
Hapo sasa wote wawili hawa, huyu mmoja aliyetafuta sana fedha akaipata akawa na mabilioni ya fedha, na wewe ukaupata ufahamu ukamjua Mungu wako, alafu sasa siku sasa wote mufe, wote mnakufa.
Amina.
Haleluya. Atakaye mkubali Mungu ni yupi baada ya kifo chake? Si unaona?
Amen.
Mwambie jirani yako, unaona?
Unaona?
Maana fedha ikijaa ukifa, Biblia inasemaje? Utukufu wake hauta.
Hautakuwa.
Lakini ufahamu kumjua Mungu ukifa, utukufu wake
Utaonekana. Amina.
Sita. Ngoja tano. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Sita. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Haleluya. Kwa kinywani cha yule mtu amchaye Mungu na kumjua Mungu unatoka nini? Inatoka hekima, na kinywani mwake hutoka nini? Maarifa na ufahamu. Hutakuwa mpumbavu. Hutasema sema vya kijinga.
Amen.
Hutaongea vya kijinga jinga.
Ndio.
Utaongea kama nani?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Saba. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Huwawekea wanyofu, yani Bwana huwawekea akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Ni hivi, unapokuwa unatembea au unapoishi, yani wewe unapotembea kuna kitu, au unapoishi au unapoongea kuna kitu ambacho unajiwekea akiba, yani kuna neno au kuna kitu kinakuzuia hiki sistahili kukisema hapa au kukiongea
Ndio. Amina. Amen.
au kukijibu. Haleluya.
Amina.
Ukiwa na ufahamu na ukiwa na busara, hata ukikasirishwa. Amen. Unajua hasira inakusaulisha kama wewe mtu wa Mungu.
Ndio.
Hasira inakusaulisha kama wewe mtakatifu.
Amina.
Hasira inakusaulisha kwamba wewe unatakiwa unene mema.
Amen.
Hasira inakusaulisha utanena ya kipumbavu.
Kweli.
Utaongea vya ovyo ovyo. Hasira itakusaulisha kwamba huyu naongea naye kama ni mchungaji. Hasira itakufanya huyu sio mchungaji.
Mchungaji.
Hasira itakusaulisha huyu unaongea naye kama ni mwalimu wako. Hasira itakusaulisha. Hasira itakusaulisha kama unaongea naye kama ni mama yako. Hasira itakusaulisha kama unaongea naye ni mtu unayeheshimiana naye.
Amina.
Hasira itamwaga upumbavu.
Amina.
Ndio baadaye itasema, hey, hivi kumbe ndio huyu mtu ndivyo alivyo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini ukipata ufahamu inakuwekea akiba ya namna ya kuongea, ya namna ya kusema, ya namna ya kunena.
Amina. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwa wakati mwingine mkigombana au kukiwa kuna tatizo, mnataka kwenda kutatuliwa matatizo na watu wasioamini. Sio kweli. Sisi hatutaki kupeleka matatizo yetu kwa watu wasioamini.
Amina.
Lazima upeleke walioamini. Biblia tena inasema hivi, je, hakuna mwenye hekima kati yenu awezaye kukata maneno?
Ndio.
Yaani sasa kama ni kwamba tunamcha Mungu, hatuna hekima ya kukata maneno, kuna faida gani sasa? Yaani kwa maana watu wale wasiomcha Mungu ndio wana hekima kuliko sisi?
Bwana.
Sio kweli. Sio kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Lazima uvae hekima ili ukate maneno.
Maneno. Amina.
Ndio maana ile Isaya 11:11 inazungumza kwamba yale macho saba ya Mungu, zile roho saba zile ambaye ndio macho ya Mungu kwa wanadamu.
Ndio.
Ametaja cha kwanza roho ya Bwana. Ametaja cha pili roho ya shauri. Ametaja cha tatu roho ya uweza. Ametaja cha nne roho ya hekima. Uwe na namna nzuri ya kumshauri mtu. Amen.
Amen.
Haleluya. Uwe namna nzuri ya kufikisha ujumbe wako.
Amina. Ndio.
Unaweza ukawa kwamba ulikuwa na nia nzuri ya kupeleka ujumbe wako, lakini namna ya kupeleka ujumbe wako umetumia njia isiyo, kwa hiyo hata hekima yako itapotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mtu amekuuzi, sawa, ukitaka kuongea naye, ukitaka kumwonya, usiongee naye, usimwone katikati ya watu. Unatakiwa umtoe pale mahali, mwambie ndugu, samahani kidogo. Kwanza unakuja kwa wale watu. Unaambia jamani, samahani, habari zenu kwanza. Hatujambo hivi na hivi, samahani, naomba. Yaani wewe unasema ninawaomba kwamba mniachie huyu ndugu, nataka niongee naye chemba kidogo tu atarudi. Lakini si katikati ya watu unakuja kumtaka juu kwa juu. Si hata watu watashangaa, hivi huyu mtu vipi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si ndio?
Amen.
Hekima hamna. Haleluya.
Amina.
Aya 8. 8, apate kuyalinda. Yaani Mungu anasema huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. 8 anasema apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake.
Amina. Ndio. Amina.
Yaani ni hivi, apate kuyalinda mapito ya hukumu. Yaani unapopita, unapotembea wewe, ujilinde na mambo ambayo yatakayokutia hatiani.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Ndio.
Ni hivi, ni aibu kwa mtu wewe uliokombolewa kuwa mtu wa kushtakiwa shtakiwa maneno.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kushtakiwa shtakiwa au kupelekwa pelekwa barazani au wewe kuwapeleka peleka watu kwenye mabaraza. Yaani kwa mtu uliokoka si vizuri sana kukaa kwenye mabaraza ya wasio haki alafu anakuja kuhukumu kesi zako wewe.
Amina. Amen.
Ni aibu. Kwa sababu atasema wewe si mtu wa Mungu. Ndio maana kuna jambo ambalo kama linakuja kwako mtu wa Mungu, kwa namna yote limalize haraka.
Ndio.
Usipende kufika fika kwenye vikao vikao, utaonekana wewe huna busara.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya. Siku ya sifa anasema, oh, wewe unasali wapi? Kwa mtu yule, yani kwenye mabaraza kila leo yupo. Sasa anawafundisha nini? Anawajenga nini huyu? Msipende kushtakiana. Msipende kupelekana mabarazani.
Amina.
Heshima yako ya wokovu inamezwa, inaharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ongeeni na watu kwa busara. Malizeni mambo, msipende kufikishana kwa mahakimu.
Amina.
Watakuzoea. Na wakikuzoea, wanakudharau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu kuna mahali watu walikuja kumtoza kodi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia kodi inatozwa na wageni au na wenyeji au na watoto? Wakaambia na wageni. Sasa kwa sababu wanataka sisi kututoza kodi, akamwambia nenda kule baharini, samaki atakayezuka wa kwanza ndio huyo, ndani yake kuna shekeli. Toa shekeli, nenda kalipe kodi ya kwako na ya kwako. Alikata maneno, lakini ningesema hawa hawajui kwamba mimi ni mwana wa Mungu, hawajui kwamba mimi ndio mfalme wa Wayahudi, wao hawajui.
Maneno.
Sasa mimi nitawaonyesha kwamba mimi ni mfalme wa Wayahudi. Alilipa ile kodi, Ili kumaliza nini?
Maneno.
Huenda sababu yao walitaka wampate Yesu. Je, atatoa au hatoi?
Ndio.
Alafu aseme, mbona mwalimu wenu halipi kodi? Mbona mwalimu wenu, mbona mchungaji wenu hafanyi hiki, hafanyi hiki? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inatukatalia tusiwe watu wa kubishabisha. Kwa mtu wa Mungu kubishabisha ni aibu sana. Haleluya. Kama jambo liko sahihi, kama jambo ambalo wewe haitakupa madhara, amen, fanya ili wewe utulie, ili uwe salama.
Amina.
Vinginevyo hutaaminiwa.
Amina.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwamba kurudi nyuma si lazima ukafanye usherati, si lazima ukalewe, si lazima ukaibe. Kurudi nyuma, unaweza kurudi nyuma kwa kukosa ufahamu, si ndio? Ukikosa ufahamu huwezi kurudi nyuma.
Narudi.
Ukikosa ufahamu huwezi kufanya kipumbavu.
Amina.
Sasa unaweza ukawa uko ndani ya kanisa miaka yote, lakini wewe unafanya mambo ya kijinga. Haleluya. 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 9. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu. Yaani hivi ni kwamba lazima ufike mahali ujue kwamba hili ninalolifanya ni kosa na hili ninalolifanya si kosa, ili hukumu isije wapi? Isije juu yako. Yaani unajilinda na hukumu. Ndio maana Yeremia 7 inasema hukumuni kwa haki, toeni hukumu ya haki. Unajua kwa nini? Sisi tuliookoka ni waamuzi. Sisi, mwambie jirani yako, wewe ni mwamuzi, wewe ni hakimu.
Ni mwamuzi. Wewe ni hakimu.
Sasa kama ni hakimu kweli, unatoa maamuzi ya watu, unatengeneza na kupatanisha watu. Kama ni hakimu, basi na wewe usiwe kundi la wakosa. Mnakumbuka hakimu akikosea? Kuna hakimu mmoja miaka iliyopita hapa 2000 na ngapi, Temeke hapa, alipokea rushwa. Hela yenyewe unajua ni shilingi ngapi? Ilikuwa ni 100,000. Ilikuwa ni 100,000. Mimi nakumbuka. Kwa 100,000 Temeke pale. Nadhani hakimu alikuwa ni mwanamke. Haleluya.
Amen.
Alihukumiwa miaka mingi. Swali linakuja, hivi hakimu anaweza kukosa 100,000?
Hakosi.
Kwani achukue rushwa ya 100,000?
Amina.
Na yeye amewekwa pale ili ameaminiwa na serikali, akae pale akate maneno, ahukumu kwa haki.
Maneno. Ndio.
Kwa sababu ile 100,000 amepokea kwa kupindisha nini?
Maneno.
Kupindisha maneno. Akabainika, kumbe walimtegea mtego. Bwana Yesu apewe sifa. Walimtegea mtego wale TAKUKURU, PCCB walimtegea mtego, akaingia kwenye 18 yao.
Amina.
Wakati mwingine hata wakati mwingine hata Mungu anaweza kukuwekea mtego.
Mtego. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili apate kujua wewe una ufahamu au hauna. Mnaamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo kama hili?
Amina. Amen.
Ngoja nisimame hapo ili muone kama anafanya. Twende Kumbukumbu la Torati 13. Kumbukumbu la Torati 13. 13. 1. Kumbukumbu la Torati 13:1. Anasema, maandiko yanasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto. Narudia, kukizuka. Unajua kuzuka ni nini?
Yaani jambo kutokea kwa ghafla, si ndio? Bila kutarajia.
Ndio. Amina.
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu
Ajaribu.
turudie kwa sauti,
Jaribu.
yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Zote.
Kwa hiyo ndio maana hata hao manabii wa uongo wa leo, si kwamba hao manabii wa uongo, ni kwamba Bwana apate kuwajaribu wale wateule kwamba je, wanaelewa? Je, wanamjua? Je, wanaufahamu? Je, wanachokikiri ni cha kweli? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si ndio?
Ndio.
Kwa nini Yesu alisema watatokea makristo wa uongo wakati Yesu alishawachagua mitume wake wa kweli ili wapeleke kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akasema hao makristo wa uongo kwa hizo ishara na ajabu wanazozifanya yamkini wapate kuwapoteza hata walio. Sasa hata huyu mteule anayepotea ni mteule gani? Ni mteule ambaye asiyedumu katika ufahamu,
Amina. Amen.
asiyedumu katika kweli ya Mungu, anayelegalega. Lakini anayefahamu, anayemjua Mungu, anaufahamu, anatunza busara, anatunza hekima, anatunza ufahamu, anapima zile roho, anapima maneno yao, anapima vitendo vyao, anapima tabia zao, anapima imani yao.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Akiangalia kwenye imani, anarudi kwenye maandiko, anaangalia ibada, ubatizo wao, Mungu wao wanaomwabudu ni nani? Ukimpima hamjui Mungu wa kweli, ndio unasema huyu kaa pembeni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana mbinguni hatuendi kwa miujiza, hatuendi kwa ishara, hatuendi kwa maajabu, tunaenda kwa ukweli.
Amina. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tunaenda kwa sababu ya kumjua Mungu. Unaweza kupata miujiza, ndio ishara ukapata, unaweza kaingia kwenye makanisa yote unayojua wewe, lakini kama humjui Mungu utaishia duniani.
Amina.